Siku ya maziko ya Mzee Mwinyi pale uwanja wa Amani, Rais mstaafu Rais Karume alikumbusha jambo moja kwa utawala uliopo. Alikumbusha usia wa Mzee Mwinyi alomwachia yeye Rais Karume. Alimwambia, nchi hii inaumwa, nyoyo za watu zinaumwa, ziponye.
Kuna matabaka ndani ya nchi, kuna walokuwa nacho na wasokuwa nacho. Ukiwa si CCM hupati chochote ndani ya nchi hii. Hata zile haki za msingi za ujana nchi ziloasisiwa ili sisi sote tuwe huru. Maana uhuru ndio msingi wa Afro Shirazi, uhuru, freedom, uhuru wetu, kila mmoja wetu kuwa uhuru na uhuru wake na utu wake kuheshimiwa, ndo msingi wa Afro Shirazi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, Othman Masoud Othman, amesema masharti ya maridhiano yaliyofikiwa kati ya Maalim Seif Sharif Hamad na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi yamekwama kutokana na kukosekana kwa nia njema ya utekelezaji wake tangu kufikiwa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Othman, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ameyasema hayo wakati akihutubia mkutano wa hadhara wa chama hicho uliofanyika uwanja wa Kipangani, jimbo la Ole, mkoa wa Kusini Pemba.
Siku ya maziko ya Mzee Mwinyi pale uwanja wa Amani, Rais mstaafu Rais Karume alikumbusha jambo moja kwa utawala uliopo. Alikumbusha usia wa Mzee Mwinyi alomwachia yeye Rais Karume. Alimwambia, nchi hii inaumwa, nyoyo za watu zinaumwa, ziponye. Nyoyo za watu ziponye, zimeshakuwa na majeraha ya muda mrefu kwa dhulma zisizokwisha. Na Rais Karume akasimamia hayo, ndiyo leo tukawa na serikali ya umoja wa kitaifa. Huyu ndiye muungwana. Leo mtu kaingia katika hali hiyo, tunamwambia dogo, tuponye nyoyo za watu. Huu ni usia wa baba yako mwenyewe, alimpa Rais Karume, yeye kautekeleza. Leo wewe yanakushinda nini? Tokea Maalim tumeingia sisi wanafunzi mpaka leo mwaka wa 4 hakuna hata moja lililotekelezwa. Na mbali ya kutotekelezwa, kuna mengine ya dhulma na uhalifu yanapangwa ili mtu aingie madarakani uchaguzi mwingine eti utakapokuja. Mtu huyu hana wivu na nchi, hana habari na nchi. Watu hawa hawana wivu na nchi, hawana habari na nchi. Hawakuwapa watu haki zao. Manake mbali ya kuwapa watu haki zao, lakini wanatengeneza na mengine ya udhalimu na mengine ya uhalifu ili mradi mtu aingie madarakani.
Makamu mwenyekiti wa chama hicho Ismail Jussa Ladhu amesema Maalim Seif ataendelea kukumbukwa maishani baada ya kufanikiwa kuizoofisha CCM kisiasa katika visiwa vya Unguja pamoja na Pemba.
Kama ulidhani utawahadaa Wazanzibari, ukadhani utapita kwenye vibla vya misikiti kutia udhu usokaa mikononi saa zote, tunaambia Wazanzibari, sisi tulihitimu kwa maalimu wa siasa, hatudanganyiki. Kwa hivyo khiana unaoifanya, mimi naamini nikisimama wete hapa naisemea Zanzibar yote, Unguja na Pemba, tunakwambia wananchi wa Zanzibar utawaona kwenye kisanduku cha kura Oktoba 2025.
Mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Mansur Yusuf Himid amesema sababu ya kujiunga na chama cha CUF wakati huo ilikuja baada ya kubaini viongozi ndani ya CCM wakiwemo mawaziri na wawakilishi hawana msimamo wa pamoja ya kutetea maslahi ya Zanzibar katika mfumo wa muungano katika mjadala wa katiba ambapo ulijadiliwa mwaka 2014 kipindi kile la vuguvugu la katiba mpya.
Lilipokuja lile la katiba, Kuandikwa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninakumbuka tulikuwa na kikao cha wawakilishi wote wa Chama cha Mapinduzi Kisiwandui pale, likawa linazungumzwa hili jambo. Sasa mimi nilizungumza kwenye kikao kile, nikawaambia wenzangu, jamani, sisi siku zote tunalalamika kwamba hatutendewi haki na wenzetu bara. Tulikuwemo ndani ya serikali, mawaziri tunayajua, nyinyi wawakilishi mnayajua, sisi wajumbe wawakilishi, mawaziri, wajumbe wa halmashauri kuu, kamati kuu wa chama hichi tunayajua. Fursa hii imekuja ili tuweze sasa kusawazisha yale ambayo hayako sawa. Ikiwa hivyo ndivyo, kwa nini tunapangiwa mipaka ya kupita? Ni heri bora zoezi hili lifutwe, liondoshwe, la si hivyo tutaumizana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wengine hatuwezi tena, tutasema ukweli. Ndo yakawa yale yale. Jambo la kwanza alilofanya marehemu Mzee Karume, akaitangazia Zanzibar kuwa jamhuri. Ndani ya jamhuri watu wote wanakuwa sawa. Ndani ya jamhuri hakuna bwana na mtwana. Na walioondosha walitaka kuyaondosha yale matabaka, na ndio maana hata Mzee Karume akawaamuru wenziwe, nendeni kaoeni huko mchanganye damu. Na mimi ni matokeo ya hayo, kwa sababu walijua jamii ilikuwa imegawanyika. Sasa nikuulizeni, ikiwa hivyo ndivyo, kuna tofauti gani baina ya mkoloni yule na mkoloni huyu CCM? Wanatugawa, kuna matabaka ndani ya nchi, kuna walokuwa nacho na wasokuwa nacho. Ukiwa si CCM hupati chochote ndani ya nchi hii. Hata zile haki za msingi za ujana nchi ziloasisiwa ili sisi sote tuwe huru. Maana uhuru ndio msingi wa Afro Shirazi, uhuru, freedom, uhuru wetu, kila mmoja wetu kuwa uhuru na uhuru wake na utu wake kuheshimiwa, ndo msingi wa Afro Shirazi. Kweli wanasimamia hilo hawa? Mimi kwa upande wangu naona ni tusi kubwa kwa Chama cha Mapinduzi kujinasibu na Afro Shirazi yetu. Ni tusi kubwa, tusi kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi kujinasibu na Afro Shirazi, mbingu na ardhi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.